Hili ni moja la shamba la wanufaika wa pembejeo za ruzuku zinazotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Kahama kwa vijana. Na hii shamba limeshawekewa mbolea, liliwekewa mbolea ya kupandia, lakini sasa wameweka pia mbolea ya kukuzia. Unavyoliona linaendelea vizuri, lakini pia lilitaka kuathiriwa kidogo na viwavi vamizi, lakini mkulima ameshapiga dawa. Nahamasisha wakulima ili waweze kupiga dawa shambani wanapoona pale tu dawa na shamba linapoanza kuathirika. Japo tumekuwa tuna changamoto hii, lakini pia kwenye ile package tunayowapa ya pembejeo za ruzuku zile za halmashauri, tunawapa pia dawa kwa ajili ya kuzuia wadudu shambani.
Mwenendo wa kilimo kwa kweli kwa kipindi hiki na msimu huu ni mzuri, hususan kwenye upande wa mahindi, alizeti na maharage kidogo. Mwitikio wa matumizi ya mbolea kwa sasa hivi tunashukuru, wanajitahidi kufuata taratibu zote za uwekaji wa mbolea, na tunajitahidi pia kuwatembelea, lakini wapo wengi ambao wanajitahidi hata kupiga simu, hata kabla hujamfikia shambani kwake, kama kuna changamoto anapiga simu, unaenda kuiona, basi unaweza kumsaidia kutatua. Upande wa changamoto, upande wa wakulima wetu, labda tu kwa sababu ya kipindi hiki ni kwenye upande wa pembejeo, hususan mbolea. Mbolea zilikuwa na changamoto kidogo kwa sababu ya wale uandikishaji walipoandikisha, kwa hiyo upataji, namna ya kupata ilikuwa ni kazi kidogo. Kwa sasa hivi imeshatatuliwa tayari, watu wameshaanza kupata mbolea.
Endelea vizuri, namshukuru Mungu, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini sio mbaya. Mahindi yanaendelea vizuri na nashukuru sana kwa msaada waliotupa serikali. Pia tunajitahidi sisi wakulima, tunaomba muendelee kuwa mnatuwezesha, nasi tutajitahidi kutekeleza wajibu kama mnavyotupa maelekezo. Changamoto kubwa kabisa hapa ni wadudu na mvua. Mvua muda mwingine inakata mahindi yanasimama kwenda, muda mwingine yanakuwa yananyauka. Suluhisho la wadudu ni kupiga dawa. Baada ya siku 3 mpaka wiki moja unapitisha dawa, ndo mahindi yanakuwa yanaenda vizuri. Unapiga na booster kidogo ili majani yawe yanaonekana mazuri.
Hali ya kilimo iko vizuri, labda changamoto ndogo ndogo tu za ugonjwa kama unaoona huu. Matarajio hali ni nzuri, mavuno yatakuwa mengi zaidi. Unaona hali, una ekari hapa nyingi tumelima, matarajio yetu ni mengi zaidi kwa sababu rais wetu amewekeza kwa kweli.